Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, walio Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Katika mwendelezo wa mada yetu ya kuhusiana na Uislamu wa waliopita kabla ya kuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuangalia Uislamu wao huo, tunapata tena kuiangalia na sikukuu ya Pasaka kwamba walivyokuwa wakiisherehekea. Kumbe sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ya Waislamu katika zama hizo, na mwendelezo wake pia upo katika zama hizi kwa kadiri ya mada inavyozidi kutufungua na kwa kila mmoja atakavyokuwa makini kuendelea kuiangalia na kuisikiliza. Tulikuwa tumeishia katika kuelezea jinsi gani watu walivyohamishwa kutoka katika msikiti wa Baitul Maqdis Yerusalemu, mtume pamoja na walio pamoja nao, kwamba wanahamishwa, walikuwa wakielekea kibla cha kule Yerusalemu, lakini mwisho wa yote anakuja kupewa taarifa namna nyingine ya mwelekeo usiokuwa ule, na sasa anatakiwa abadilike kuelekea upande mwingine. Lakini kabla hatujaangalia aelekee upande mwingine, upande mwingine yenyewe si sehemu nyingine isipokuwa ni Al-Kaaba, Maka. Amepewa mabadiliko haya ya kibla akiwa pale Madina, kwamba asielekee tena kule Baitul Maqdis, kwa maana kwamba Yerusalemu, sasa aelekee Maka. Amepewa akiwa pale Madina mwelekeo mpya, na ndipo Mayahudi wakaanza kuzungumza ni kitu gani kinachowafanya hao sasa wabadilishe kibla walichokuwa kikielekea zamani, wanaelekea kwingine. Ni kwa nini sasa hawa wababishaji tu hawa? Na ndio maana kule katika ile aya sura ya pili aya ya 142 alisema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume swalla salam kwamba karibuni wapumbavu miongoni mwa watu watasema nini kilichowageuza kutoka kibla chao walichokuwa kikielekea? Sema waambie mashariki na magharibi bila Mwenyezi Mungu umuongoza mtakaye katika njia iliyonyooka. Hii hapa Allah amemwambia mtume wake namna ya kuwajibu wale ambao walikuwa wanataka kuhoji kwa nini amebadilisha kibla huyu mtu. Zamani alikuwa anaelekea Yerusalemu, kibla chake macho yake alikuwa na Yerusalemu. Sasa basi wapi yamebadilishiwa rasmi? Twende sasa katika aya ya 144 ndani ya hii sura ya pili, Suratul Baqara aya ya 144. Tunaanzia kusoma hapo na kuendelea chini. Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakugeuza kwenye kibla ukipendacho. Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba, na popote mnapokuwa zielekezeni nyuso zenu uliko msikiti huo. Na hakika wale waliopewa kitabu wanajua ya kwamba hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na yale wanayoyatenda. Kwa mujibu wa Allah hapa katika hii aya, Allah anasema, anamwambia mtume ya kwamba ageuze kuanzia sasa uso wake aelekee Al-Kaaba, na popote mnapokuwa Waislamu, popote mtakapokuwa duniani, wakati wa kusali elekezeni nyuso zenu wapi? Uliko msikiti mtakatifu Al-Kaaba, Maka, kokote mtakapokuwa katika dunia. Na anasema Mwenyezi Mungu kwamba hawa waliopewa kitabu kabla yenu, Mayahudi na Wakristo, wanajua kwamba tendo hili ni haki itokayo kwa Mola wao. Kwa nini wanajua kwamba jambo hili ni haki itokayo kwa Mola wao? Tunarudi pale katika Injili Yesu aliposema ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, watapewa taifa jingine. Tunarudi tena alipowaambia angalieni nyumba yenu imeachwa ukiwa. Tunarudi tena pale alipo wanafunzi wake walipomwambia Bwana Yesu, hivi sasa ndipo unapowarejeshea Israeli ufalme. Tunarudi tena kule katika Yeremia, Mungu alipomwambia Yeremia, usiwaombee watu hawa katika haya walioyafanya. Wameyafanya machafu yote waliokuwa wakiyafanya babu zao kule Shilo, mahali ambapo Shilo nilipoweka jina langu hapo awali na maskani yangu ilikuwepo pale, jina langu lilikuwepo pale. Wakatenda mambo ya uovu, wakaabudia miungu isiyokuwa mimi, wakanikasirisha, nikaiama maskani ile, nikauama mji ule, na sasa nimekuja hapa Yerusalemu. Sasa angalia hawa na wenyewe walioko Yerusalemu, haya wanayoyafanya hapa. Haya tunapata katika kitabu cha Yeremia sura ya 7 mstari ule wa 12 kuendelea mpaka wa 13, 14 hadi 15, lakini hasa 12 mpaka 13. Anasema angalia wanayoyafanya hapa, kwa haya wanayoyafanya nitaufanya mji huu na nyumba hii kama nilivyofanya Shilo. Manake ni kuhama tu. Sasa uhamaji wenyewe Ndio huo unaoelezwa hapa, na ndio Mwenyezi Mungu anasema waliopewa kitabu kabla yako wewe Muhammad, kabla yenu, wanalijua tendo hili la kuhama kutoka Yerusalemu kuhamia hapa Al-Kaaba, wanalijua tena, wanajua kwamba ni haki itokayo kwa Mola wao. Anaeleza Mwenyezi Mungu namna hivyo. Na hao waliopewa kitabu, hata ukiwaletea hoja za kila namna, hawatafuata kibla chako, wala wewe hutofuata kibla chao, wala baadhi yao hawatafuata kibla cha wengineo. Na kama ukiyafuata matamanio yao baada ya kukufikia elimu hii, hutakuwa miongoni, utakuwa miongoni mwa madhalimu wenye kudhulumu nafsi zao. Wale tuliowapa kitabu wanakijua kitendo hiki cha kuelekea Al-Kaaba kuwa ni haki kama wanavyowajua watoto wao, na baadhi katika wao wanaficha kila haki.
Hapo tunasimama, hapo tunaishia katika mjadala mzima wa kuzungumzia na kuchambua suala zima la mabadiliko ya kibla kutoka Jerusalem kwenda Maka. Kumbuka kabla ya hapo kulikuwepo na kibla kingine kabla ya hii Al-Kaaba na kabla ya kibla kila ambacho tumekisoma cha Jerusalem, lakini pia kabla ya kibla cha Jerusalem pia kulikuwepo na kibla kingine. Uone hivyo Mungu amejifunua katika Biblia katika namna ya sehemu tofauti tofauti alipokuwa ameweka jina lake watu wamwabudie, akawa anajiita mimi ni Mungu wa hapa, mimi ni Mungu wa hapa, mimi ni Mungu wa Shilo, mimi ni Mungu wa Jerusalem. Sasa amekuja kuwa mimi ni Mola wa mji huu wa Maka, kama ambavyo tunakujua Korani iko wazi. Kwa hivyo hii maana yake ni nini? Ni kwamba mwendelezo na sheria ya dini ni ile ile tangu zama zile. Kuna swala la kibla, swala la kuabudu ukiwa unaelekea katika nyumba maalum, ni swala la kuwa Mungu anasikia dua na maombi na sala wanapokuwa wanaomba watu kuelekea mahali pale alipoweka jina lake, na hii inakwenda mpaka kufikia hatua ya zama hizi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, haya tunayoyafanya hivi sasa sisi kuelekea Al-Kaaba yametokana na yaliyotoka katika Injili, Taurati, Zaburi na Injili, kwamba uhamishaji wa kibla kutoka sehemu moja hadi nyingine umetokea kule mpaka kufikia hatua ya kuhamia Jerusalem, na kutoka Jerusalem Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekea Jerusalem, kibla chake kiko Jerusalem. Mwisho yote anahamishwa na yeye kwamba kuanzia sasa hivi usielekee huko. Kwa sababu gani? Kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu kwamba atahamisha ufalme kutoka Jerusalem kwenda taifa jingine ambalo ni taifa la Maka, ambalo ni taifa la Arabuni, ambalo ni taifa la Saudia, ambalo moja kwa moja kibla ni pale Al-Kaaba alipoweka sasa jina lake na utukufu wake, kama alivyosema watapewa taifa jingine lenye kuzaa matunda mazuri, lenye kuzaa matunda yake. Lakini kama vile alivyosema Yesu, angalieni nyumba yenu imeachwa ukiwa. Tayari amehama Bwana, amehamia sehemu nyingine, hapa hayupo tena, utukufu umehamishwa hapa. Kwa hiyo kuhamishwa kwenye utukufu ndio huku kwa zama za Mtume. Sasa anafahamishwa usielekee tena Yerusalemu, elekea sasa Al-Kaaba, na popote mlipo elekeeni pale. Sasa rasmi baada ya kujua Uislamu wa Waislamu waliokuwa kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabla zama zetu, baada ya kutambua Uislamu wao rasmi, sasa tuje tuiangalie Pasaka. Pasaka ni nini na ilikuwa inasherehekewaje? Sasa hapa tunakuja kuanza rasmi somo sasa la fafanuzi halisi ya Pasaka. Pasaka ni nini hasa, lakini pia inasherehekewaje? Hapo sasa tunakuja kufungua kitabu na kuweza kuangalia, kwa sababu tushajua sasa, tumeshafahamu Uislamu waliokuwa kabla ya zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Uislamu tumeuona, tunakuja kuangalia katika masuala mazima ya Pasaka. Pasaka ni sikukuu ya namna gani? Waislamu tushawajua kwamba manabii na mitume waliopita zamani na wafuasi wao wote walikuwa ni Waislamu, isipokuwa wale waliokengeuka na kujiita dini tofauti na Uislamu. Hebu sasa tuangalie katika kwa mujibu wa vitabu kwamba hiyo Pasaka yenyewe ilikuwa inasherekewa katika hali gani? Nini Pasaka? Ni kweli Pasaka ni sikukuu au sio sikukuu? Kinamna gani? Basi moja kwa moja kwanza tuanze kuangalia kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 8. Nyakati wa pili sura ya 8 mstari wa 12 mpaka wa 13. Nyakati wa pili sura ya 8 mstari wa 12 Mpaka wa 13. Inasema, ndipo Sulemani akamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu ya Bwana aliyojenga mbele ya ukumbi, kadiri ilivyohitajiwa huduma ya kila siku, akitoa sawa sawa na amri ya Musa, siku za Sabato na za mwezi mpya na za sikukuu zilizoamriwa mara tatu kila mwaka, yaani sikukuu ya mikate isiyochachwa na sikukuu ya majuma na sikukuu ya vibanda. Tunasimama kwanza hapo. Hapa ni Nabii Sulemani. Tunaambiwa Nabii Sulemani akawa anafanya huduma katika nyumba ya Bwana kwa kutoa sadaka za kuteketezwa. Lakini wakati huo kuna huduma nyingine ya kipindi cha mwezi mpya, na si mwezi mpya tu peke yake, na za siku za Sabato na za sikukuu zilizoamriwa. Sikukuu zilizoamriwa ambazo sikukuu gani? Sikukuu ya mikate isiyochachwa na sikukuu ya majuma na sikukuu ya vibanda. Ndugu mtazamaji na msikilizaji kadhalika, maana kuna wenye kusikiliza wale ambao hawana uwezo wa kuona kwa macho yao, lakini pia kuna wenye kuona na kusikiliza kwa wakati mmoja. Tunaambiwa kwamba kuna sikukuu ya vibanda, kuna sikukuu ya mikate isiyochachwa na kuna sikukuu ya majuma. Ukiziangalia unasema sikukuu ziko tatu kwa mujibu wa maandiko hapa. Lakini hizi ambazo zinaonekana kwamba ni sikukuu takriban tatu, kimsingi ni sikukuu moja tu hii. Hii ni sikukuu moja. Tunaweza kusema huyu Sheikh Hamidu anatuongopea. Inakuwaje? Mbona zimetajwa tatu alafu anakuja anazifanya zote kuwa ni sikukuu moja? Kivipi? Sasa maandiko ndio yanakuja kutufafanulia hapa tunapokwenda kusoma kwa hivi sasa. Kinamna gani kwamba sikukuu zote zilizotajwa hapa, sikukuu ya majuma, sikukuu ya vibanda na sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa nini iwe ni sikukuu moja? Tunasoma katika 45 Ezekieli aya ya 21. Ezekieli 45, yani sura ya 45 aya ya 21 inasema hivi: mwezi wa kwanza sikukuu ya mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi mtakuwa na Pasaka. Mtakuwa na Pasaka sikukuu ya siku saba. Mkate usiotiwa chachu utaliwa. Sasa kwa mujibu wa maandiko hapa tunaambiwa sikukuu hiyo inatakiwa iwe siku saba, ndio sikukuu ya majuma hiyo. Lakini pia tunaambiwa mkate usiotiwa chachu utaliwa, ndio sikukuu ya mkate isiyotiwa chachu. Kwa maana hiyo sikukuu hii inaitwa Pasaka. Ukisikia sikukuu ya vibanda ndio hiyo hiyo Pasaka. Ukisikia sikukuu ya mkate usiotiwa chachu ndio hiyo hiyo Pasaka, na ukisikia sikukuu ya majuma ndio hiyo hiyo sikukuu ya Pasaka. Na fafanuzi zaidi tunaweza kuangalia uhakika wake katika Luka sura 22 mstari wa kwanza. Tunakwenda kwa ushahidi wa maandiko na sio mambo ya dhana au mambo ya kutumia kichwa tu. Tunakwenda hatua kwa hatua. Ndugu mtazamaji wa Mtoro Online TV, Masjid Mtoro Online TV, utanielewa hatua kwa hatua kwa kadri ninavyozidi kufafanua. Tunasoma mstari wa kwanza unasema hivi, Luka 22:1 inasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Kumbe hii sikukuu ni sikukuu ya Pasaka, ile ya mikate isiyotiwa chachu, mikate isiyochachwa. Hii ni sikukuu ya Pasaka. Ukisikia sikukuu ya Pasaka, ndio hii sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Ukisikia sikukuu ya majuma, ndio hii sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Na ukisikia sikukuu ya vibanda, ndio hii sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Na ndio maana nikasema pale kwamba kimsingi hii ni sikukuu moja. Ukiangalia unaweza kusema kama ni sikukuu tatu, kumbe ni sikukuu moja. Pasaka sio kufa na kufufuka Bwana Yesu, kwa sababu zama za Bwana Yesu watu walisherehekea sikukuu ya Pasaka Kama tulivyoona katika Luka 22 mstari wa kwanza, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo Pasaka. Kipindi hiki cha Luka, kitabu cha Luka ni kipindi cha Yesu. Kwa hiyo Pasaka, Yesu yupo na Pasaka ipo. Pasaka Yesu yupo na Pasaka ipo, na mwenyewe alisherehekea Pasaka. Tutaona hapo mbele. Lakini kwa nini imekuwa namna hivyo? Pasaka ni nini hasa? Pasaka kama Pasaka, tunakuja kusoma mwanzo wake rasmi kwa mujibu wa Biblia. Mwanzo wake rasmi unapatikana sehemu gani? Hiyo sikukuu ya Pasaka inapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Na ingefaa na ingependeza kuishia mstari wa 21, ila tutaanza alafu kisha mwenye kutiririka atatiririka, mimi nitakwenda kumalizia katika upande ule wa sura ya 21 kwa sababu ndiko inakwenda kufunga pale. Nataka kwamba wewe unapokuwa msomaji unasoma huko nyumbani, unaangalia kwa mujibu wa kitabu chako, ukitiririka utakwenda mpaka aya ya 21, lakini anzia moja itakwenda mpaka aya ya 21, utakuwa umepata moja kwa moja mtiririko wake. Mimi nakusomea kipande cha aya natiririka, alafu nitakwenda katika aya ya 21 kule. Wewe utatiririka mazima mazima mpaka utamalizia, utakuwa na nafasi nzuri zaidi. Lengo ni kuokoa muda, lakini haina shaka kwa sababu hakuna kinachofichwa katika haya na hakuna kinachochomekewa, hakuna kinachochomekewa. Utakuwa shuhuda katika kitabu chako. Tukilianza vizuri ili andiko tunalisoma hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache, kwa mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu za watu kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Kwa mujibu wa maandiko hapa, nikisimama hapa, hii nilipofikia hapa ni aya ya 8 ndipo inapoisha, inayotaka kuanza ni aya ya 9. Kwa mujibu wa maandiko haya hapa, inaonyesha ya kwamba katika kula, katika hao Wanaisraeli wanatakiwa wachukue mwanakondoo kisha wamchinje. Katika kumchinja kwao wanatakiwa wale pamoja na mkate usiotiwa chachu. Kwa hiyo kuna kichinjo hapa kipo na kuna mikate hapa ipo. Mkate utaliwa na wakati huo pameshachinjwa mwenye kuchinjwa, yani kondoo. Na ndio maana nikasema hii ni sikukuu moja, yani inaitwa Pasaka, ni sikukuu ya mkate isiyotiwa chachu. Ukisema Idi ya vibanda ndio hiyo hiyo Pasaka. Ukisema sikukuu ya vibanda ndio hiyo hiyo sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ndio hiyo hiyo Pasaka. Sikukuu ya vibanda ndio hiyo Pasaka. Sikukuu ya majuma ndio hiyo hiyo Pasaka. Kwa sababu kama tulivyoona katika 22:1 kitabu kile cha Luka wanakwambia ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo Pasaka. Na sasa kumbe huku ilikoanza sasa, hapa ilipobainishwa ndipo mwanzo wa Pasaka ya zama za Nabii Musa. Imeweka wazi ya kwamba yule atakayechinjwa yule kondoo basi aliwe sambamba na mkate isiyotiwa chachu. Sasa tukija katika aya ya 15 inasema hivi: mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku saba. Muda wa siku saba. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiyo katika nyumba zenu kabisa.
Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliotiwa chachu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo itakatiliwa mbali. Kwa mujibu wa maandiko hapa tunaambiwa ya kwamba mkate isiyotiwa chachu iliwe ndani ya siku saba. Ndio maana ikaja kuitwa sikukuu ya masiku, sikukuu ya majuma. Kama ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, haya yani sikukuu ya majuma. Ukiita sikukuu ya majuma kwa sababu ndani ya majuma haya, ndani ya masiku haya, ndani ya majuma haya watu watakuwa wanatakiwa kula mkate usiotiwa chachu. Ukisema sikukuu ya mkate usiotiwa chachu, kwa maana ndio sikukuu ile ile, kwa sababu ndani ya siku saba hizo, ndani ya haya majuma wanatakiwa ule mkate. Mkate gani? Usiotiwa chachu, lakini iendane kumchinja mnyama anayetakiwa achinjwe yule. Tunaendelea katika kwa mujibu wa haya maandiko. Tunaendelea katika kuendelea kwetu, tuje katika aya ya 21. Sasa katika kuendeleza au kwenda kumalizia finishing katika aya hizi, kama nilivyokuambia mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ya kwamba nimeanza ile sura ya 12 kutoka aya ya kwanza, lakini wewe utaitirika kuanzia aya ya kwanza mpaka hapa ninapokuja kukutajia sasa hivi hii aya ya 21. Mimi nimechukua baadhi ya maeneo kwa kuokoa muda, ila wewe unaweza ukasoma katika kitabu chako aya ninayokuelezea hapa, utaona badiliko lolote. Sasa aya ya 21 inasema hivi: hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje. Sikiliza hapo msikilizaji na mtazamaji, inasema mkamchinje, mkamchinje, mkamchinje Pasaka, mkamchinje Pasaka. Kwa hiyo unaona sasa, kumbe yule mnyama anayekuja kuchinjwa, badala ya kumuita kondoo, badala ya kumuita ng'ombe, badala ya kumuita mbuzi, yule mnyama anaitwa Pasaka. Ni mnyama maalum aliyotengwa kwa ajili ya tukio hili la mahali maalum alipotengewa kwa shughuli ya kiibada hiyo iliyoelekezwa na Mungu kupitia kwa Musa. Yule mnyama badala ya kuitwa kondoo ndio anaitwa Pasaka, anachinjwa mnyama Pasaka, na ndani yake kutakuwa na siku saba kwa sikukuu hii. Sikukuu ya Pasaka iliyomo humu ndani ya Biblia kwa kadiri ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Musa kwa wana wa Israeli Mayahudi. Pasaka inasherekewa kwa ndani ya siku saba mfululizo. Ndani ya siku saba hizi mikate isiyotiwa chachu inaliwa. Ndani ya siku saba hizi zenye kuhesabika wanakula ndani ya siku saba hizi wanatakiwa wawepo katika vibanda. Ndio maana ikaitwa sikukuu ya vibanda, sikukuu ya majuma, sikukuu ya mkate isiyotiwa chachu, kwa sababu pia ndani ya sikukuu hii ikaitwa Pasaka, kwa maana mnyama huyo anayechinjwa anaitwa Pasaka. Kwa hiyo Pasaka ni mnyama maalum anayechinjwa. Unaposikia Pasaka ni sikukuu inayoendana na swala zima la kumchinja mnyama. Yule mnyama anaitwa Pasaka. Unaposikia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, imeeleza kule katika Luka, iitwayo sikukuu hiyo iitwayo Pasaka. Kwa hiyo mnyama yule ni Pasaka, na sikukuu ile ya mikate isiyotiwa chachu, ile mikate isiyotiwa chachu ni Pasaka, na kuwepo kwao katika vibanda ni Pasaka. Ndani ya haya majuma yenye kuhesabiwa siku hizi saba, siku saba hizi ni Pasaka. Kwa hiyo sikukuu ya majuma, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, sikukuu hii ya kuchinja inaitwa Pasaka. Yule mnyama mwenyewe ndio anaitwa Pasaka. Hapa ndipo mwanzo wa sikukuu hii inaitwa Pasaka. Kuna mafafanuzi mengi sana hapa, kwa sababu tukio la awali lilikuwa hili la kuambiwa wamchinje yule mnyama aitwaye Pasaka, ambapo siku hii ndio siku waliokombolewa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kwa mafarao. Ndio waliondolewa siku hii, na walitakiwa damu za yule mnyama anayeitwa Pasaka waziweke katika miimo ya nyumba yao na katika vizingiti, ili Mwenyezi Mungu atakapoamsha malaika kwenda kuwaangamiza wa Misri, atakapopita katika kila nyumba ya Mwisraeli, akiona yule malaika damu iliyoko pale katika kizingiti, akiona damu ya mnyama yule aliyechinjwa ipo katika miimo ya nyumba na kizingiti, hatowaadhibu na kuwaua wale walioko katika nyumba hiyo. Atajua kwamba humu kuna wale wana wa Israeli. Katika nyumba ambayo haina damu hiyo, Atajua hii ni nyumba ya Wamisri, wanakufa Wamisri wote. Hapa ndio asili yake. Sitaki kushirikisha kwa mapana yake na marefu yake kwa kuokoa muda, tunaiangalia tu Pasaka, hapa ndipo asili yake. Lakini nikwambie kwamba sikukuu hii ilikuwa inaendana na kula mikate isiyotiwa chachu, inaendana kuwa ndani ya siku 7, inaendana pia katika kulala katika vibanda. Sasa turudi tuifafanue zaidi. Katika kuifafanua, tusome katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 34 aya ya 18. 34:18 tunafafanua zaidi sasa hii sikukuu ya Pasaka. Pasaka ni nini hasa na inasherehekewaje? Lakini kwa misingi tuliyoiona hapa ni kwamba mnyama yule anayechinjwa anaitwa Pasaka. 34:18 tunakuja kusoma, na tumeshapata vile vile kwamba ile sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu inaitwa Pasaka. Mikate isiyochachwa inaitwa Pasaka. Yule mnyama anayechinjwa anaitwa Pasaka. Kisha wanakaa katika majumba, katika vibanda, inaitwa sikukuu ya vibanda, sikukuu ya Pasaka. Sasa basi, fafanuzi zaidi ya kufungua Pasaka hii ni nini? Tumeambiwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Sasa Biblia inazidi kutufunulia zaidi hii Pasaka, hii sikukuu ya mikate isiyochachwa, hii sikukuu ya kukaa katika vibanda, hii sikukuu ya kumchinja yule mnyama inaitwaje kwa mapanuzi zaidi katika hii Pasaka kama Pasaka? Tukisoma katika 34:18 kitabu cha Kutoka inasema hivi: hiyo Idi ya mikate isiyotiwa chachu utaitunza. Hiyo Idi ya mikate isiyotiwa chachu utaitunza. Utakula mikate isiyotiwa chachu muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa majira yaliyoaganwa katika mwezi wa Abibu, kwa kuwa ulitoka Misri katika mwezi huo wa Abibu. Kwa hiyo ile iliyoitwa Pasaka hapa tunabainishiwa ni Idi, ni Idi, Idi ya mikate isiyotiwa chachu. Kule tumeambiwa ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo Pasaka. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo Pasaka. Hapa tunaambiwa hiyo Idi ya mikate isiyotiwa chachu utaitunza. Kwa hiyo Pasaka ni sikukuu ya Idi. Pasaka ni sikukuu ya Idi. Idi ya mikate isiyotiwa chachu. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ni sikukuu ya Idi. Idi ya nini? Idi ya kuchinja. Kumchinja nani? Mnyama. Mnyama huyu anakuja kufahamika kwa kuitwa jina gani kwa ajili ya tukio hili la kuchinjwa, kwa ajili ya sherehe maalum hii? Yule mnyama ndio anaitwa Pasaka. Sikukuu yenyewe ni Idi, lakini mnyama anayechinjwa ni Pasaka. Kwa hivyo basi, tutazidi kuangalia fafanuzi ya jambo hili na kufafanua juu ya Pasaka inakuwaje kuwa ni Idi na Idi inakuwaje kuwa Pasaka katika hatua nyingine inayofuata. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.